Kwa jina naitwa Mkubwa Haji Mtumweni, ni mzao wa Mkele. Tunashukuru kwanza kuiona ilani ya Chama cha Mapinduzi kutekeleza ahadi kuu. Kwanza mimi kiupande wangu sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumshukuru Rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein kwa sababu ni mchapa kazi hodari na ni mchapa kazi vizuri. Tukija kwa upande wa wabunge na wawakilishi, mara nyingi wanaweka ahadi, lakini ahadi zao huwa hazitekelezi mpaka pale ambapo tayari ishakuja baadhi ya miaka 5 mengine, ndio sasa unawaona sasa wanaanza kujitokeza, kwa sababu and then kama hii njia hii ya miaka mingi miaka mingi, mwakilishi wetu kakaa mwenyewe, baada ya kushaka kutafakari na kuona marais yaba, tunaona tayari ameshaweka fusi, baadaye labda aweza kututilia lami na tayari wazee wetu ambao ni wazee na wajawazito wakapata kutembea vizuri. Kwa upande wa maji, alhamdulillah, tunamshukuru Mungu, maji yapo ya kutosha na watu wanapata maji ya kutosha. Kwa upande wa elimu vile vile, kwa jimbo hili pia wamejikita vizuri, ipo nasari nzuri ya kuvutia, zipo skuli katika jimbo hili mpaka za ghorofa. Pia ni mapinduzi. Baada ya mapinduzi matukufu ujio wake tumeona, na alona macho hamkuitazama ataona tuwe mwenyewe. Tukiweka mbali imani za itikadi za kisiasa, huyu bwana huyu Mungu amlipe kila laheri bwana. Mimi kiupande wangu Dr. Mohamed Shein bwana kafanya mambo mazuri sana, kwa sababu na sababu zangu mbili au tatu kuu za kutoa changamoto. Kabla ya mapinduzi ilikuwa hamna nasari, lakini baada ya mapinduzi na ibara ya 21 kwenda 22, mapinduzi matukufu Dr. Mohamed Shein aliweka mikakati elimu, watoto wapate elimu, afya. Tunashukuru saizi unapoumwa ukaenda hospitali unapata dawa, mtu sifa yake umpe. Barabara tunaona kuanzia juu huko mpaka unafika Bumbwini unateleza tu kama mgongo wa ngisi. Ina maana tunamshukuru na viongozi wetu wasingojie mpaka uchaguzi, kwa sababu sisi ndio tuliowaeka. Ikifika kipindi waje majimboni watutembelee, waulize shida. Kama tatizo moja nahisi, lakini hili si la rahisi, kwa sababu ambiwa abebwaye kujikaza, na tunatakiwa na sisi tujikaze. Tuna jaa moja tu hapo karibu na skuli, ile jaa inakuwa ni changamoto kwa sababu tunatizama pana watoto wadogo, ipo nasari wanasoma, ina maana hali ile pale afya itakuwa ina kosti watoto wetu, baadaye tunapata maradhi ya maambukizo. Sasa ningaliomba mwakilishi pamoja na mbunge washirikiane ya lile pale litafutiwe sekta nyingine sehemu liwekwe, kwa sababu inakuwa ni changamoto. Lakini kwa upande wa barabara, afya, maji, CCM bwana, wape tu kweli wao, wanatekeleza ahadi. La ukweli tuliseme, ambalo kama hatekelezi tutawaambia hivi ndio vitu ambavyo vinatakiwa viegwe au vifanywe viongozi, kama alivyoacha hayati Karume. Mpaka leo tunaona majumba Michenzani tunajivunia, na Simba mtoto naye kaega nyenendo za babake katuwekea. Na maana na Bwana Ali Mohamed kajenga mnara, majumba ya kisasa, tunataka nini tena? Mimi kama ingekuwa nasikilizwa au maoni yangu, basi na sasa hakuna tena kubadilisha kiongozi. Ilikuwa tupate tena miaka 5 anatosha. Huyu mzee wa busara, mzee wa hekima, Tubakie tu sisi wenyewe temu nyingine, tuna kitu ukaidi, tuna kitu jazba za kipumbavu. Lakini kwa kiupande wa kisiasa atuunganisha vizuri, tunaenda vizuri alhamdulillah. Mdogo anamjua mkubwa, mkubwa anamjua na mfanyakazi anamjua alo kama si mfanyakazi, sote tunashirikiana tukiwa pale pamoja. Mimi nimetoka Pemba, Pemba nilikuwa hapa sijulikani, lakini baada ya mapinduzi matukufu yaliyotuunganisha, mbona najivunia tu kama nyumbani, na ni nyumbani hasa kwa sababu Mzanzibar tumeunganisha visiwa baina ya Pemba na Unguja na Tanganyika, tuko kitu kimoja, hapana mgeni. Kubwa tu nashauri vijana wenzangu, kama mimi changamoto yangu ambao kama nimeiona nimeitoa, na viongozi wetu wanapokuja tusiogope, kwa sababu wao ndio tulio watuma. Tumeona tatizo tuweke kitako, kwa nini tusiwaambie?
Na ikiwa hataki kutusikiliza, ziko njia mbadala za kufika kwenda kuelezea. CCM bwana, ilani nzuri bwana, ilani ya Chama cha Mapinduzi nzuri, mimi naipenda sasa, lillahi taala, wala sijashawishiwa na mtu, wala sijashawishiwa, nasema kutokana na udhati wa nafsi yangu. Yaliyobakia tena mengine madogo madogo, kwa sababu hakuna mkamilifu. Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baadhi ya watu walimkashifu, baadhi ya watu walimpiga mawe. Baada ya kusha kuondoka, ndio umuhimu wake Mtume alionekana. Lakini na bwana huyu mimi napenda.